Wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe. Bwana, mchezo wa kombe la CRDB Bank Federation Cup unaendelea hivi sasa katika uwanja wa Manispaa Kinondoni, kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Tayari Young Africans wako mbele kwa magoli 3-1. Magoli ya Young Africans yamefungwa na Max Nzengeli akiingia kambani mara mbili, akifunga goli la kwanza na goli la pili, kabla ya Coastal Union kurudisha goli moja, lakini punde si punde huyu Clement Mzize akaweza kuifungia Young Africans goli la tatu na kufanya mzani kuwa mzito zaidi kwa Coastal Union, wakiwa na mlima wa kupanda, yani kurudisha magoli yote mawili na kuweka msawazo, kuweka aggregate ya 3-3. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mpira bado unapigwa hapa katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni, uwanja wa KMC. Timu zote mbili zinaendelea kupigana upatu hapa, nani anachukua ushindi katika mchezo huu muhimu kabisa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Nikukumbusha kwamba hapa hakuna kusaka alama tatu, hapa ukipigwa yani nje, yani ukipigwa out unarudi nyumbani kwako, kuondolewa kwenye mashindano haya kama ambavyo imetokea Azam FC na wengine wengi katika mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup. Nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, Young Africans wenyewe hawajalala juu, sijajua hizo ni hasira za dabi ama ni hasira za wapi. Wanaupiga mpira mkubwa hapa katika uwanja wa KMC dhidi ya Coastal Union. Hatujui watashinda goli ngapi wao ama Coastal Union wataamka walikolala usingizi na kurejea katika mchezo na kuweza kuipiga Young Africans, japo ni mambo mazito kweli kweli, wakiwa tayari wamelala kwa goli 3-1 katika uwanja huu wa Manispaa ya Kinondoni. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, tuambie nani leo anachukua ushindi katika mchezo huu muhimu kabisa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Na nikwambie tu kwamba Young Africans wako mbele kwa magoli 3-1 dhidi ya Coastal Union ambao wanajipiga piga pengine kurejea katika mchezo na kuweka msawazo sawa katika mchezo huu wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Japo wanakuambia kwamba mpira unadunda, huwezi kusema kwamba Coastal Union ndio kapigwa, anaweza kaamka akarejea mchezoni na kuleta hali mpya ya kimchezo na kuifanya Young Africans kutoka katika dakika 90 wakinamishwa vita chini na wakimwaga machozi, lakini ni kazi ngumu kweli kweli wanatakiwa waifanye Coastal Union, japo mizani haijabalance, mzani umeegama upande wao. Tayari wana kazi nzito kufanya, wana kazi nzito ya kurejea mchezoni dhidi ya klabu ya wananchi Young Africans. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo bado unaendelea hivi sasa. Hatujui nani anashinda katika mchezo huu licha ya Young Africans kuwa mbele kwa magoli 3-1 dhidi ya Coastal Union. Mtazamaji, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi uweze kujiunga katika familia hii ya Mnyasa Media kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha kwa maoni yako wakati mchezo bado ukiwa unaendelea ndani ya dimba la Manispaa ya Kinondoni KMC, Young Africans 3 Coastal Union 1. Mpira bado unaendelea, haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Usisahau kudondosha maoni yako hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.